Kutangaza na kuhamasisha Watanzania kutumia fursa adhimu ya kwenda kupata elimu nchini Finland bila kulipa ada. Finland ni nchi ambayo kwa miaka kadhaa sasa inawekwa kwenye nchi ya kwanza duniani yenye system nzuri ya elimu, wanaita the best education system in the world. Finland huko nyuma haijajitangaza sana kwenye masuala ya elimu, kwa hiyo haijakuwa kivutio kwa wengi kwa sababu tu ya kutokufahamu. Kwa hiyo sasa hivi tumeanzisha, kuna hiyo fursa, na hizi ni shule za serikali za Finland ambapo wanafunzi wanaotaka kujoin form 4, high school, wamemaliza form 4 anataka kwenda high school, anataka kwenda vocational school na baadaye chuo kikuu. Wakipata fursa hiyo wanakwenda kule kupata elimu bila ada kuanzia level hiyo ya high school kwenda chuo kikuu, asome degree ya kwanza, ya pili mpaka pate PhD kule, ni kusoma bila ada. Lakini cha zaidi sana kuhusiana na Finland, Finland ni kati ya nchi chache sana ambazo bado kuna opportunity ya kazi, na sababu kubwa ambayo naweza kusema kwa upande mwingine wenzetu wakitoa misaada, lakini pia wanaangalia nini kitawasaidia. Finland ni nchi ina maendeleo makubwa sana, lakini ina idadi ndogo sana ya watu, nadhani ina watu kama milioni 5.5. Kwa hiyo pia inapenda kupeleka watu kule wasome na wafanye kazi. Kwa hiyo wakati huo pamoja na kuwasaidia nao wanajisaidia ili kupata nguvu kazi, na zaidi sana wao wanawaingiza wanafunzi kwenye system ya elimu kwa sababu wanataka kupata workforce ambayo imesoma, ambayo tayari inajua tamaduni zao.
Mwitikio ni mkubwa kwa miaka mingi tulioifanya, lakini changamoto inakuja kwamba swala la gharama. Kwa tumekuwa tunaangalia kila engo ya dunia wapi ambapo Mtanzania huyu anaweza akaenda akanufaika na hilo. Kwa tumekuwa tunapeleka kwenye nchi zile ambazo mtu pamoja na mzazi kulipa, lakini mwanafunzi anaweza akapata vitu viwili. Mbali na exposure, mmoja anaweza akafanya kazi. Kwa kufanya kazi inampa confidence na practical ambazo hapa tumekuwa hatuzipati labda kwa ukaribu. Kwa hiyo inamuongezea ufanisi katika masuala ya kazi na future zinaokuja. Lakini la pili, kufanya kazi inampunguzia makali mzazi ambaye anakuwa na mfinance wa mwanafunzi. Kwa hiyo nchi kama hizo ni pamoja na Finland. Lakini wizara yetu pia elimu na serikali pamoja na TCU ambao wana regulate hizi ubora wa elimu wamesisitiza kupeleka kwenye nchi au vyuo vile ambavyo ni bora zaidi. Ama sivyo tusome hapa Tanzania, kuna vyuo pia bora, lakini kama viko bora ambavyo vinaweza vikatoa unafuu wa gharama, basi tunavizingatia hivyo.